Habari, niko mbele yako kukufahamisha na kukuelimisha zipi dalili za tezi dume. Dalili za tezi dume ni kama zifuatazo. Kwanza, kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku, kuanzia mara 5 mpaka mara 10. Lakini pili, kukojoa mkojo usioruka mbali. Tatu, kuto kuzuia hamu ya kukojoa. Lakini nne ni kuto kufanya vizuri tendo la ndoa. Hizi ni baadhi ya dalili za tezi dume. Je, ni yapi madhara ya tezi dume usipolitibu mapema? Madhara ya kuto kutibu tatizo la tezi dume mapema ni kama ifuatavyo. Kwanza, kupata kansa ya tezi dume. Lakini pili, ugumba. Tatu, kuota majipu sehemu ya tezi dume. Lakini nne, kuziba kwa njia ya mkojo. Yawezekana hapo ulipo una baba au babu yako anakumbana na hili tatizo la tezi dume, lakini hajui suluhisho atalipata wapi. Tatizo la tezi dume linakumba watu wenye umri kuanzia miaka 40 na kuendelea. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakipata matibabu ya operation na tatizo kujirudia tena. Niko mbele yako kukupa suluhisho la tatizo la tezi dume bila upasuaji na bila madhara yoyote yale. Nitakupa virutubisho ambavyo vitaenda kuondoa tatizo la tezi dume bila upasuaji, lakini pia vitaenda kuua vimelea vya kansa, lakini pia virutubisho vitaenda kukuongezea kinga ya mwili, kwa sababu mtu ukishakuwa mtu mzima hata kinga ya mwili inashuka. Lakini faida nyingine ya virutubisho vitaenda kufanya ewe mwanaume ambao huwezi kufanya vizuri tendo la ndoa kwa sababu ya tezi dume kwenda kuweza kufanya vizuri tendo la ndoa. Uonapo namba kwenye hii video, wasiliana nami kwa ajili ya kupata huduma. Hata kama ukiwa mkoani, usijali, huduma itakufikia. Karibu na asante.